Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na Sophie Ameloa. Sophie wa Ameloa Video VIXEN huyu kwenye wimbo wa Harmonize Ameloa. Moja kati ya Video VIXEN ambaye kwa sasa hivi anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na Harmonize kumlipua. Baada ya Video VIXEN huyu kuonekana bwana kwenye interview zake ameanza kujimaliza sana kwa Harmonize na kudai sasa hivi yeye ndo mtu pekee ambaye anatoka na Harmonize. Unaona bwana, na mara ya kwanza alikuwa anasema Harmonize akinihitaji muda wote saa yoyote, mimi nabutua, mimi napita naye. Unaona bwana, mimi niko open kabisa kwa Harmonize, mimi ni nani nimkatae star mkubwa kama huyo? Lakini sasa hivi ameanza kuthibitishia umma kwamba yeye bwana ni wa Harmonize, maana yake tayari ameshafanikisha kuwa na Harmonize. Ameshafanikisha kuwa na Harmonize, kitu ambacho Harmonize kimeweza kumkera kweli kweli, na akawa amemlipua mdada huyu kwa kumwambia kwamba asikujui, so acha kunizungumzia. Brother wako ambaye nilikusaidia kutimiza ndoto zako, jiheshimu basi. Anasema na niheshimu, you are too much now, laugh out loudly. Anasema you can't even handle my DICK. So relax, maanake kwamba huyu mdada hawezi hata kuhendo dudu washa lake kitandani. So anasema relax. Hatujawahi kuonana tena after that video. Ndio ubaya wa kuwa humble. Ukiwa unaamini vijana wenzio nao wanahangaika, uwe mpole, uwanyenyekee, maskini ya Mungu, mwisho wa siku wanaanza kukuona kumbe na wewe ni mwenzao, kumbe wala. Unaona bwana kwamba ukijinyenyekeza kwao wanaanza kuona kumbe huyu ni mwenzetu, kumbe hata wala umejaribu tu kuwa humble, kwa sababu na wao wanahangaika kutafuta chochote kitu kulinda familia zao na maisha yao yasonge mbele. Lakini mdada huyu yeye kwake bado anazidi kuendeleza vituko. Kuna video hapa ambayo akaweza kuposta akiwa saluni hapa, naona anafanywa massage na nini, na tuangalie hapo alafu tuone comment za watu wanasemaje.
Sijui itakuwaje, sababu kama naliona uwanja lenyewe alafu ilo shazi, kinachotakiwa tu ni stamina, pumzi, akili, concentration, consistency.
Oh, okay.
Sijui itakuwaje, sababu kama naliona uwanja lenyewe alafu ilo shazi, kinachotakiwa tu ni stamina, pumzi, akili, concentration, consistency.
Oh, okay.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona mdada huyu anavyonyoshwa shape hilo, linavyo kando kando shape hilo, alafu maneno hapo ya TID yanasikika. Yakaja akasema hii kazi ni pisi, hii kazi ni pisi, ile ikianza kuongea inakuwa avatar. Yakaja akasema kwamba anapoishi sasa du, kwa sababu kwamba huyu dada anajionaga Ronaldo, kumbe du, asante kwasi. Yakaja pia akasema kwamba anatumia jina gani kwani huyu Insta? Yakaja akasema kwamba anatumia Sophie, say Sophie. Yakaja akasema anatafuta tu kiki, hana lolote. Yakaja akasema hicho kimdomo kaumwa na nyuki sijui. Yakaja akasema kwamba hivi hao wanaofanyaga massage behind the scene hamna kitu kinachoendelea kweli, maana wenyewe ni wanaume na wanatamani kama alivyo kwamba na wanatamani kama alivyoutega hivyo, lazima hapo mwamba atamani. Akaja akasema uzuri unawaasili sana wanawake, kwa sababu kwamba wazazi jitahidini sana kusomesha watoto wenu wa kike, kwa sababu kwamba ni vizuri ila halijui kwamba halijui mapozi. Okay. Kwa sababu kwamba ni vizuri ila sasa likunguru, kwa sababu kwamba huko nyuma yaliyomo yamo, kwa sababu kwamba alafu sijui mvuta bangi huyu au sigara, maana mdomo ni mweusi kama kunguru. Mwingine akaja akasema ana bati, wanaume hatubagui hatuchagui, kwa sababu kwamba na huyu anayemshikashika si ana mke wake huyo, kwa sababu kwamba jamaa akili yake ilipo baharia sote tunajua. Akaja akasema kashakuwa maarufu huyu tayari, kwa sababu kwamba na vile yupo na domo baya du.
Kwa sababu kwamba wacha mtoto enjoy. Yakaja akasema jamani, msiniseme vibaya. Huyu ni akaunti ya kwake nyingine. Anasema kwamba jamani, msiniseme vibaya kwa sababu kwamba umezidi tatizo. Yakaja akasema nani amekwambia unasemwa vibaya wakati unazingua mwenyewe na akili zao zako za kitototo. Kwa sababu kwamba huyu ana kazi mbili mjini, kikubwa watoto wapate ada. Kwa sababu kwamba yani heka heka zote hizo ndo aje mageto umletee habari za kumkopa, haondoki ndani. Eti heka heka zote hizo alafu aje geto umletee habari za kumkopa. Huyu hapa anasema eti hawezi kuondoka ndani. Kwa sababu kwamba ni mzuri, ila kupata mwanaume mwenye smart mind asikie, atasikia kwa bomba. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini wadada wengi wanatamani kuishi maisha ya hovyo bila kujua kesho yao. Yakaja akasema mdomo wa juujuu mbaya kweli yani. Kwa sababu kwamba mbona kwenye picha anaonekana ni mweupe. Kwa sababu kwamba ila wanawake wa wanawake ila wake wa vinyozi mnakuaga na moyo, hasa ukute ndo hauna wowowo kama hilo. Naweza kuwa nalia kila siku au kugombana na wateja kila siku. Inabidi mvumilie tu kwamba bwana, wanawake inakuaga ni kazi, hasa vinyozi na watu wa masaji. Kwa sababu nakuta wewe hauna wowowo zito kama hilo, alafu nakuta pisi ambazo mwanaume wako anafanya nazo kazi au anazifanyia kazi ni zina wowowo zito kama hilo. Lazima kwako hiyo ikuletee shida kidogo. Yawa mwingine akaja akasema anatumia nguvu nyingi sana tatizo, kwa sababu kwamba anavyolazimisha kutrend sasa du. Kwa sababu kwamba dada kama huyu na umbo kama hili na hajaenda gym, akienda je itakuwaje? Akaja akasema kwamba ndio maana Konde akamlowanisha. Kwa sababu kwamba mjini pagumu sana, huyu anatafuta trend kwa nguvu, huenda akapata danga, maana wanaume wana huruma sana, hawachagui wala hawabagui, na domo lake kama kaliwa na nyuki. Kwa sababu kwamba kazi ngumu sana hiyo, tutafute, tutafika mbinguni tumechoka. Asante Mungu, najikubali jinsi nilivyo. Baadhi ya komenti za watu, wewe sijui na maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.